Ni Planet Bongo.
E bana, iko hivyo Planet Bongo ya East Africa Radio Live kutoka Michael Cheni, Dar es Salaam, lisaa la pili, JR Junior. Na leo ni siku nzuri sana kwa sababu siku ambayo unakwenda kukutana kwenye interview na Nikki wa Pili, huwa unategemea kupata exclusive, yani hiyo kwamba ipo tu. Inaweza you better be smart kwa sababu lolote linaweza likatokea.
You better be smart.
Na niko pia na mwanangu Chinbees. Hatari hatari. Yeah. Niki, tulianza kuzungumza kazi zenu kwa maana ya Weusi kampuni na Chinbees kama sehemu mojawapo nyinyi kumsaidia huyu, lakini inaonekana kama ile mission imeenda imekamilika.
Yeah.
Chinbees sasa hivi anajitegemea, anafanya kazi zake na bado mnaendelea yani bado mnaendelea kufanya naye kazi Chinbees.
Big brand.
Hii sasa hivi ipoje katika maeneo ya utendaji wa kazi? Ni Chinbees njoo nikulipe au Chinbees njoo tufanye kazi kama mdogo wangu bado?
Labda nianze kwa kusemea wimbo wangu ambao nautoa leo Kiasara.
Yeah, of course, yeah.
Unaona hiyo chorus hiyo, usione nimekaa kiasara. Hii inavyoimba hivyo, usione nimekaa. Siko tunashoot video ya jinako ya Arosto Arusha. Ilikuwa ni Chinbees anaimba hiyo. Umeona? Ilikuwa ni usione nimekaa kiasara. Sasa mimi nikaja kumwambia usione umekaa kiasara unazungumzia nini? Akasema bado hajapata concept. Kwa hiyo mimi ndo nikaongeza kwamba basi usione nimekaa kiasara na kula faida zangu. Umeelewa? Kwa hiyo nikamwambia hii concept hii tuzungumzie kwamba labda kama wewe ni mwanafunzi lazima ule hasara kwamba uachane na mambo mengine usome.
Yeah.
Yaani ule hasara labda ya kwenda club, ya kwenda wapi, ya kwenda wapi, ukasema ukasoma.
Yeah.
Kama wewe ni labda unafanya biashara, unapata hela kidogo, faida kidogo. Yaani lazima ujibane, uache mambo mengine uwekeze kwenye mtaji ukue. Labda wewe ni mtangazaji, lazima uweke akili zako kwenye utangazaji.
Yeah. True.
Kuna muda lazima uumie, lakini pia wakati unaumia sio unakula hasara kwa mambo mengine na kupita, au sio?
Yeah.
So wakati kwa mfano Dula wakati anagombania kuja kwa mtangazaji, wakati watu wengine wanasema hafai na nini na nini, ilikuwa anakula hasara zake, au sio?
Yeah. Yeah.
Sasa hivi anakula matunda yake.
Nice.
Lakini mimi kwa verse, ukisikiza verse ya kwanza, mambo ambayo nimesema pale ni ya kweli, ni maisha yangu ambayo nimepitia mimi. Yaani ni kitu cha kweli kabisa, hamna uongo hata mmoja pale.
Oh yeah.
Kwa hiyo nika reflect back mimi hasara zangu nilizokula ambazo zimenijenga sasa hivi nakula matunda yangu.
Moja kati ya hasara ambayo Nikki ashai kukutana nayo na mpaka leo inamuumiza kama mwanadamu ni ipi katika hizi ambazo amezungumza kwenye verse yake wa kwanza?
Kwa mfano nimesema nimezaliwa kwenye shida nyingi bila idadi, nikiuza sambusa kwenye gongo na dadi. Mimi toka niko darasa la 3 nilikuwa nauza sambusa kwenye baa za gongo, dadi, yani huko Uswahilini ndani ndani, na nilikuwa imagine mtu wa darasa la 3 lakini nauza mpaka saa 3 usiku.
Yeah. Oh.
Unanielewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni biashara ambayo nimefanya mpaka namaliza darasa la 7.
Hatari.
Yeah. Lakini ndo hasa ambazo zimetufanya tukafahamu maisha na tunajitahidi kila siku kufanya maamuzi ya maana kila siku ili kwenda mbele, usirudi tena kule ulikotoka.
Oh yeah. Mi nilisikia hii ngoma mwanzoni kabla ya hiyo Kiasara haijawekwa, nadhani niliwahi kusikia, nilikuwa niko kwenye gari, kitu kama hicho. Utanisahihisha kama nakosea.
Yeah.
Ilianza verses zako na wewe ukakaja ukaona zile verses zako ndo ziingize kwenye chorus ya huyu.
Tulitengeneza melody ya chorus tukiwa Arusha. Alafu tulipokuja Dar, Chinbees akawa ametengeneza yeye na Lufa. Lufa alikuwa amepiga beat, Chinbees akawa ameweka hiyo amerekodi hiyo chorus. Umeelewa? Kwa hiyo ikawa ni hook na beat.
Oh yeah.
Umeelewa? Alafu mimi baadaye ndo nikaja nikaingiza verse.
Oh yeah. Wakati unaachia Quality Time ulituambia kwamba nitaachia ngoma mbili kabla haijatoka kabisa.
Yeah.
Lakini kilichotokea inajulikana ni Quality Time peke yake ilitoka.
Yeah, nilikuwa naachia kwa time na Mawindo, nilikuwa nimeshoot video mbili, lakini nikaangalia uzuri mmoja kipindi hicho kuna watu wengi pia walikuwa wametoa nyimbo mbili mbili.
Uliona nini hapo?
So ukiangalia kiuhalisia nikaona kama nyimbo moja inapotea, nyimbo moja inabaki. So nikaona kwamba as long as mimi nataka nyimbo zote ziende mbele, so hamna namna, yani sio kitu chema kuua nyimbo moja, kwa sababu kiukweli kibongo bado ukitoa nyimbo mbili bado moja inaweza yani rotation inapata moja, ingine inakuwa kama inabaki nyuma.
Mlivyoachia na Liamsha Dude mmeua Madaraka.
Hatujaua, lakini tulipunguzia kasi yake. Yeah.
Na imeaffect muziki wenu obviously.
Yeah, lakini ujue Dude na Madaraka nyimbo ambazo zina faida moja, ni nyimbo ambazo zimehit ndani ya muda mfupi. Najua Dude kama imetoka baada ya siku 3 ilikuwa ni watu wameshaijua. Na Madaraka na yenyewe, kwa hiyo hata kama ingawa Dude ilikuja kuibana Madaraka, lakini Madaraka ilikuwa imeshaenda sana. Okay, so na Dude na yenyewe ikawa imeenda kwa haraka zaidi. Lakini ingekuwa kama Madaraka nyimbo ambayo ingekuwa imeenda kwa unyonge, Dude ingeweza kuizidi. Yeah, like
Kuna kitu nimenotice kwenye muziki wenu zamani, kwa sababu mimi nimewafuatilia muda mrefu, ni shabiki mkubwa. Kuna ngoma ambazo mlikuwa mkiachia hizi ngoma tunajua lazima zita last muda mrefu.
yeah.
Na zilikuwa zinafanya hivyo. Kwa bahati mbaya Madaraka na Naliamsha Dude haijawa hivi. Sasa sijui kwenu kama nyie wasanii mmeionaje?
Kama kampuni, yani kama wasanii wanaweza kaamua katoa kama kampuni.
Okay. Nafikiri kupima kama Ijalasi is 2L ni tusubiri mpaka mwakani.
Alafu mwakani tukija hapa Planet Bongo tukipiga Madaraka au Dude.
Ila kuna ngoma kwa mfano Gere, yani the same vibe, the same vibe. Sijui unaelewa?
Lakini you understand kwamba na Gere paka leo tukiperform ni noma. Sasa tusubiri miaka mitatu ipite tu perform Dude, tuone itakuwa noma.
Yaani nataka kutuhakikisha kwamba Mungu nijalie bwana mpenda pesa.
Mpaka leo noma.
Mungu ni sasa ndo dude.
Dude.
Nadhani swali la Fifi liko hapa, sema najaribu kuliweka smart kidogo.
Mimi swali leo nimelielewa sana. Tatizo langu ni kwamba kipimo umepimaje? Umepimaje kama Dude imeishi muda mfupi?
Kipimo nicho kwamba imekuja alafu bap, sasa sijui nyinyi mmeibana au ni nini?
Haina shida. Unajua hata hiyo uliotoa mfano nje ya box ilitoka, unajua watu wengi wakumbuke.
Yeah.
Nikakaa mwaka mzima nikaja nikatoa video ndio ikarudi. Yani ile audio, yani audio ilitoka lakini mpaka ilipokuja kutoa video ikapata paka tuzo.
Yeah, of course, yeah. Kumbuka.
Kwa hiyo yani Dude video haijatoka bado.
Tusubiri video tuone itarudi.
Kama inawezekana ikarudi.
Lakini
Dude utasema itarudi kwani Dude imeenda wapi? Dude iko namba 1 namba ngapi kwenye machati huko?
Hapana, hapana, hapana.
imepoteza umaarufu.
Imepoteza umaarufu wake.
Kama jina lilivyoondoka the same way.
Tatizo liko.
No, anyway, yani it's music.
Yeah, I got you. I got you.
Mimi naamini unajifunza kila siku, au sio?
Yeah.
Kuna hichi unafanya kinakufunza hichi, kuna hichi from Dude kuna ambacho tumejifunza, of which
Kweli.
Oh, yeah.
kinatusaidia kwa kuendea mbele.
Haya.
Yani no problem.
Of course.
Mlipita na idea hiyo nzuri sana wakati ule naliamsha dude inazungumzwa.
Naliamsha dude, yeah.
Unaona of course kama umeona fursa ukatumia, why not bana?
Yeah.
Sio jambo baya.
Na Kalapina naye amepita na wasiojulikana.
Ana ngoma inaitwa Asijulikana.
Wasiojulikana. Yeah, of course, yeah.
Yeah.
Na kimbunga mchawi, sio? Nilichungulia ile kwenye email nikasema Mungu wangu.
Mimi nitoke nje kidogo nizungumzie kampuni ya Weusi.
Yeah.
Naona mmekuwa wenyewe kwa muda kidogo.
Kwa maana
Kwa maana ya wasanii wale wale, hamna mpango wote wa kuongeza vichwa vipya na nini?
kiukweli hilo swala bana Dula tunapata sana maswali, lakini let's be honest. Ukisema unafungua lebo au unamsaini mtu, unapomsaini mtu anakukabidhi ndoto zake mikononi mwako.
Definitely.
Je, unaweza kuzifikisha? Tusije tukasaini kwa stunt tu bana. Wewe sio umemsaini nani, umemsaini nani, lakini zile ndoto zao watu wanataka watengeneze maisha yao.
Sasa nyinyi mnashindwa nini kwenye hilo? Lipi gumu?
Sisi tunavyoona bwana bado. Yaani sisi wenyewe tukitizama, sio kama tule sisi.
Bidi mle kwanza.
Kuna mwana Chinbees.
Yeah.
Chinbees tumekuwa naye kitambo, kwa nini tukumsaini? Tumemsaidia lakini mpaka amekuja kupata wanene. Kwa sababu mimi nikisema sasa hivi namsaini Chinbees, ananidai video labda tatu ananidai. Atanidai nije hapa nifuatilie nyimbo zake, promotion na nini, je mimi na huo muda.
Hata kampuni si ipo itafanya hayo mambo.
Baadaye sisi tunaamini kwamba one step at a time.
Speaking of kampuni, kuna Makini Mtaani. Is it allowed? Ni sawa, eh? Kuna Makini Mtaani. Sasa hivi ni zile kwa sisi tuliona ni kama condom. Naomba tu kidogo niambie.
Okay.
Yes.
Hiyo ni product ya Joh Makini ambayo itakuwa inaitwa hizo Makini condoms, lakini mpaka sasa hivi wapo kwenye
Bwana we, kondomu.
Yaani
Hilo tu.
lakini bwana bado sio iko kwenye test. Yeah, kwa hiyo
okay, nataka nimjue anayejaribu.
Kondomu iko kwenye test.
Naombeni jamani na mimi mtatu mbili hivi nikajaribu. Joh Makini kazi.
wakishamaliza vigezo vyote na nini na serikali na kila kitu, atakuja mwenyewe hapa, mtamuuliza maswali yote.
Yeah. Bana, tuko na Chinbees pia by the way. Mmoja kati ya vijana ambao wana vibe lao wanapokaa katika kazi yoyote ile.
Yeah.
A A A.
Chinbees mwanangu, unajua mambo
Tababa ye.
Wow.
Fresh.
yako yanaenda sana.
Fresh baba.
Alafu unajua kitu kimoja mimi ninavyofahamu mziki wa trap, kwa nilivyofuatilia ulitokea kwenye Crunk ambapo ni TI, baada ya pale wakaja sasa watu wengine na wote hao ni kutokea Atlanta, si ndio?
Yeah. Kuna Gucci jamani, kuna Gucci hapo nyuma, kuna Gucci, kuna Gucci hapo nyuma.
Tanzania mziki wa trap wewe unataka kufanya idea vipi, imetokanaje, why you doing it? Nielezee.
Kama sisi hapo hivi.
Ah, tukizungumzia trap music, unajua kwa mimi hapo unaweza kaniita king of it. Sababu mpaka sasa hivi I'm doing good.
Unajiita.
Mbona unasahau Gere ni
Wewe Niki kakaa hapa unajiita king wakati watu wamekaa hapa wewe.
Ah, of course, of course, of course, of course. Me you can call me king of trap cause sikiliza, sikiliza.
Kujikingisha ni muhimu jamani.
Yeah, of course.
Sijiiti. Sababu nikisema najiita nitakuwa mimi mwenyewe nakuwa najiproud, unajua.
Yeah.
Mpaka kuna watu wananiambia mwanangu you have to inabidi ujiite mwenyewe king wa hii kitu cause unaifanya perfect, au sio?
Chidi Benz anakuita kidevu.
Eh, Chidi Benz aniita kidevu lakini nimekutana naye tumeongea tumeweka sawa, so issue.
Chichi.
Oh, mtoto huyo.
Ah, Chidi relax.
Umeona?
Yaani mimi nilikuwa airport nitoka nikamwambia kuna mtoto anaitwa Chili Busy kuna mama yangu. Nikasema brother relax.
Ah, yeye anasema kuongea lakini kikubwa ni kwamba tulishaweka sawa fresh, au sio? Ila tunachokiongelea ndio hivyo kwamba kweli watu wanapiga trap bongo, au sio?
Yeah.
Lakini kwa the way mimi nafanya muziki wangu ni tofauti na the way watu wanavyofanya.
Yaani inspiration inatokea wapi kwa nchi kama Tanzania? Kwa nini tusituchezewe magoma, mavitu vingine huko ambazo tumezizoea kitanzania?
Music it's all about creativity, unajua? Kwa hiyo unapo create kitu inabidi create kitu ambacho watu watapenda.
Tanzania hakuna ubunifu, is that what you say?
Ah ah. Kuna ubunifu na ndio maana kila mtu ana create kitu chake. Ushanisoma sasa
Cha
Ngoma
siwezi mimi sasa hivi
kitrapu ya Atlanta.
za Wamasai hazina ubunifu mpaka
nikasema mimi ni create by Buddha wakati ishafanyika, unajua?
Na create kitu ambacho bongo hakifanyiki ili kiwe kwangu.
Wamasai mzee, wanatoka Arusha, Wamasai wana.
Sio akifanyiki, wakina Niki wameshakifanya. Yaani nataka nipate wewe concept yako wewe unavyoisimamia.
Sasa mimi nafanya trap music tofauti na alivyoifanya. Au ushasikiza ukaona kuna vitu vinafanana?
Sio kufanana, lakini tuachane na hiyo.
Nijibu. Unajua kusema tuachane wakati haijaisha. Nakuwa hujawapa watu vitu.
Tunaachana vipi?
Trap music ninayofanya mimi hakuna mbongo yote anafanya.
Mbavu.
Ushamsikia nani?
Tatizo langu sio kuhusiana na nani anafanya au nani afanye. Nachozungumzia ni kwamba sio kitu ambacho ni chetu. Umeelewa? Kuna vitu ni ndio maana nimekuuliza, Tanzania hakuna ubunifu.
Kwani hip hop ni yetu?
Ni ya kwetu, si ndio?
Kwani hip hop ni yetu?
Si kuna mtu
Hapana.
That's black music my boy.
ameiweka kikwetu. Kuna mtu ameweka ile hip hop kiubongo bongo.
Ile ni mziki. Ngoja kwanza Fifi, ngoja Fifi,
Tutaiua hii mic.
Subiri kwanza, subiri.
usimkwepe, usimkwepe.
Wawili tu hapo.
Subiri. Hip hop, trap music pia ni black music.
Ile ni black music.
Wawili tu hapo. Hapo wawili tu jamani. Naomba glasi yangu ya maji hapo tafadhali.
Umesikia? Hip hop ni utamaduni umetoka Marekani, ndio ni wa mtu mweusi, lakini walioleta ni wakina nani?
Sawa. Watu weusi Marekani.
Wewe umeiletaje kwetu?
Sisi ngoma zetu si unajua kuna mdumange, kuna nini, sio hip hop.
Okay, sawa.
Umeshanisoma?
Naomba Fifi ulize tena swali lako kwa mara ya tatu na ya mwisho.
Yeah.
Swali hilo kuna sehemu ndogo mnapishana.
Swali la
Hebu aulize labda vizuri.
Hebu uliza sasa.
kwa mimi ninavyoielewa trap.
Ndio.
Yeah.
Umeelewa? Ni mziki ambao umepatikana inspiration nje na watu wanaofanya sana sasa hivi ni Atlanta.
Atlanta.
Okay.
Huyu ni bwana ni Mtanzania. Ni kwamba Tanzania hatuna creativity. Hujaona kitu ambacho Tanzania tunaweza tukachukua, sijui kuna hizo mamdumange, kuna manini, ukakitengenezea wewe, ukaenda kuchukua vitu vya ATL kule.
Ukaiba, ukaiba.
Mama, mimi nafanya kila aina ya muziki kama unanifuatilia. Nishaimba Zuzu.
Nimependa hiyo mama.
Umeshanisoma?
Kama anataka kunipiga kofi.
Anajaribu kwanza kutuliza hii situation ikae sawa.
Umeshasikia mama la mama? Nimeshaimba Zuzu. Zuzu ni zuku rumba. Umeshanisoma? Nimeshaimba mangoma kibao. Umeona kuna pakaza huko nishafanyaga hip hop.
Ila unajiita King of Zuzu, unajiita King of Trap.
Kuna simanzi. Subiri, subiri. Kwa sababu ngoma nyingi ambazo nazifanya ni trap music. Alafu mimi sijiwekeagi boundaries katika muziki wangu.
Oh yeah.
Mimi nafanya muziki ambao mimi mwenyewe moyo wangu una feel, na hata nikiupeleka kwa Watanzania watu wata feel.
Kama Zingaumbwe vile.
Trap music ninaifanya mimi, nafanya Kiswahili, sifanyi Kiingereza.
Yeah.
Umeshanisoma? Na watu wana feel kutokana wanakielewa kitu ambacho mimi nakizungumzia pale. Lakini ningekuwa napiga zile wanazopiga kama Atlanta wanaosema, wasingefeel. Mimi trap unaoifanya hata wao wenyewe Atlanta wakisikia wanauliza what is this? Umeshanisoma?
Ina Uswahili kidogo.
Kwa mfano ukiangalia Ruba, kama Ruba na ng'ang'ana, nang'ang'ania, ile ina Uafrika mwanzo mwisho.
Ng'ang'ana.
Oh yeah.
Umeshanisoma? Uwezo ukasema kwamba eti mtu kama Future anaweza akaimba vile eti kama Ruba na ng'ang'ana, nang'ang'ania. Ile ni Kiafrika kabisa, hata mtu akisikia anasikiza ile pale ina maadhi ya kibongo.
Watu wanajitetea.
Oh yeah.
Sasa Chimbizi.
Yeah.
Akati na
Haya. Sawa. Relax kidogo blaza.
Yeah.
Shughuli ulifanya ni kubwa sana. Vuta hatua moja nyuma, mguu pande, legeza mwili. Alafu tarudi baada ya dakika 0.
Zile zote kali.
Hii ni Planet Bongo.